Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, mimi naitwa Robert Wala, nimeokoka. Yesu ni Bwana katika maisha yangu. Namshukuru Mungu aliye mbinguni, umbali amenitoa kwa sababu ya neema zake Yesu Kristo, mimi ni hai. Nakaribisha mpendwa, mwanzo mimi naitwa Robert Wala, nimeokoka. Nakaribisha katika ushuhuda wangu ambao niliopitia. Mpendwa, namshukuru Mungu kwa sababu kuna vitu ambazo zilifanyika kwa maisha yangu zikanitesa, lakini kwa neema za Kristo siku ya leo ni hai tena. Nilipata nyoka mkubwa ndani ya nyumba yangu, na huyo nyoka nikapigana naye na nikamuua. Kumbe yule nyoka hakuwa nyoka, ilikuwa ni pepo, ilikuwa ni mzimu, ilikuwa ni uchawi. Lakini ashukuriwe Mungu aliye mbinguni kwa sababu wakati huyu nyoka nilipomuua, wenyewe walimfuatilia hadi wakampata. Ule nyoka wakamwamsha tena, wakanitupia spiriti yake. Lakini ashukuriwe Mungu Baba aliye mbinguni, na namshukuru kwa neema yake mwana kondoo wa Mungu ambaye ni Yesu Kristo. Katika ile harakati ya mimi nikiwa na kwa wakati huo nilikuwa mdhaifu katika imani, ule nyoka alipokuja, alikuja akaingia hadi kwa nyumba, na nilikuwa nimesimama, nilikuwa nataka kushukuru. Yule nyoka akakuja akaingia kwa mguu, akapanda kwa mwili, akajifunga mkanda mkubwa juu ya mwili wangu. Kwa hiyo hali mpendwa, nilitatizika hata ile imani nilikuwa nayo kidogo, nikasahau hata na maombi. Mpendwa, nilikimbia nikiwa nimechanganyikiwa, lakini ashukuriwe Kristo. Nilienda kwa watumishi wa Mungu mbalimbali wakiniombea, lakini siku moja kuna mpendwa ambaye nashiriki na yeye alinisaidia sana, aitwa Abel. Akaniambia kuna ubatizo wa maji mengi na watu wanaenda kubatizwa. Wapendwa, niliona muujiza wa kwanza Kristo akinitendea kupitia kwa ubatizo. Mchungaji Joshua akaahidi kuna ubatizo wa maji mengi, tukaenda kubatizwa. Wakati nilipobatizwa ndani ya maji mengi, niliona muujiza wangu wa kwanza. Yule nyoka aliyekuwa amejifunga mkanda kwangu, wakati nilipobatizwa, nilipoingia ndani ya maji na kuamka na Kristo, nilirudi nyumbani. Katika ile harakati ya uchovu wa kesha na nini, nilienda nikalala. Nikaona picha ya sauti ya mtu akiniambia kwamba yule nyoka ambaye amekuwa akikutesa ameenda na maji. Wapendwa, kwa kweli Mungu ananena. Nilipoamka niliona yale matatizo yameisha. Nina miaka mingi tangia nione muujiza na nikapona na nikazidi kumshukuru Mungu. Kwa hivyo wewe uliye na tatizo, himizo langu kwako, mtumainie Kristo. Usijichanganye kwa sababu ya shida, usijichanganye kwa sababu ya mambo tofauti tofauti. Wachawi watakutafuta, lakini Kristo yuko kutuokoa na mkono wa ule mwovu. Ni mimi wako Robert Wala, mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Mimi ndio nimekuimbia wimbo Nina Imani, nina imani na Mungu wangu, nina imani Mungu atanitetea. Mimi ndio nimekutolea Hakika Kuna Amani kwa Waliookoka. Mimi ndio nimekutolea Tenda Mungu Wangu na Niongoze, na zingine ukizitafuta katika mtandao utanipata. Na ubarikiwe Na ubarikiwe na Kristo akutende mema.